Wa Bwana Yesu. Tunaishi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama unaamini tunaishi kwa ajili ya Yesu, pigia Yesu makofi na vigelegele. Muongezee Bwana makofi na vigelegele. Ndio, hakuna mtu anayeishi kwa kiburi chake. Hakuna mtu anayeishi kwa unene aliyo naye, wala kwa sura, wala kwa tabia. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Wachawi wanaloga mpaka wanakimbia, maana yupo aliyetuinamia, anayetupigania, anayetulinda, anayetutoa kwenye mitego ya kipepo. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Ndio, mwambie jirani yako, hauishi kwa nguvu zako. Mwambie kwa sauti tena. Unajua kuna watu wenye shida, hata wakikuona barabarani unatembea wanaumwa. Kuna watu hata ukinenepa wao wanauguaga tu, yaani hata ukinenepa hawataki. Ukikonda wanasema ukimwi, ukinenepa wanasema sindano, ukicheka sana wanasema una kiherehere, ukinyamaza wanasema una kiburi, ukivaa vizuri wanasema anatuonyesha ana pesa. Ishi kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ishi kwa utukufu wa Bwana. Kama uko hapa Tanzania, mpigie Yesu makofi. Ndio, ndio. Na kama unaogopa kusemwa, nenda Burka, kafanane na nyani, maana kama kuna mahali nyani wapo, wako Burka. Nenda huko ndugu yangu, hata ukiswaki na dawa nzuri, wanasema siku hizi anatuonyesha dawa mdomoni, eh? Hata ukienda saluni kichwa kikapendeza, na bahati nzuri siku hiyo Mungu kakupa raha kidogo, ukawa unachekacheka tu, utasema unaona anatuonyesha kichwa. Hata usipochana nywele ukatoka tu ukakimbia barabarani bila kuchana, sema huyu ana mawazo anataka kufa na presha. Hauna namna ya kumpendeza mwanadamu, wewe mpendeza Yesu aliye hai. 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 Pigia Jehova makofi kama unanielewa hapa. Ndio, ndio, ndio. Tuishi kwa kumpendeza Yesu pekee pekee. Ukisikia midomo mchana, usiku wanalala. Tunazidi kuongezeka, tunazidi kuongezeka, muongezeke. Haleluya! Wanadamu hawana jipya, hawana jipya. Hata ukienda kwenye msiba ukilia, wanasema huyu ndiye mchawi aliyemuua huyu mtu. Ukienda kwenye msiba usi